والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهمه، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Watukufu ndugu zanguni Waislamu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi mazuri ambayo mwenyewe anasema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtakaa kwa ajili ya kuanza kuzihisabu neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtaweza kudhibiti idadi yake. Tuna neema nyingi kama wanadamu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwazo. Miongoni mwa hizo ni neema ya uzima kwa maana ya afya, lakini pia ni neema ya muda, kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragha. Kuna neema mbili watu wengi sana wamepunjwa katika maisha. Ni mara chache kumuona mtu anazo zote mbili kwa pamoja. Neema ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, as-siha, kwanza afya njema, ya pili al-faragh, kwa maana ya muda. Haya mambo mawili, kumkuta mtu ana afya njema lakini mtu akawa ana muda wa kuweza kuacha mambo yake akatenga wakati kwa ajili ya Allah, haya mambo kuyapata yote kwa mtu mmoja ni nadra mno. Utamkuta mtu ana afya njema lakini yuko bize kutafuta maisha, hata muda wa kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah hana. Muda wote yuko bize, mara yuko China, mara yuko India, mara yuko Marekani, yuko bize na biashara. Inafika hatua ukikutana naye barabarani anakuzungushia hivi, imam nakuja. Yani hata ule muda wa kufanya mambo ya kheri hana. Lakini akikwama tu baada ya swala, shahada bwana ikhlas tatu, imam ikhlas mbili. Lakini akishafanikiwa yuko bize meeting na yeye na yeye na yeye, mambo haiendi. Lakini pia anawezekana mtu akawa ana afya njema akakosa muda, lakini kuna wengi wana muda wa kutosha lakini afya njema hawana. Ukienda hospitali Utawakuta watu wana muda wa kuswali hata rakaa 100, mtu kalaza hana pa kwenda, lakini afya ya kuinuka pale akasema tu Allahu Akbar, afya hiyo hana. Lakini sisi hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah kwanza ametukirimu afya njema, akatukirimu muda, basi insha Allah Mwenyezi Mungu afya njema yetu hii na muda wetu huu aujalie sehemu ya mema ya mizani yetu siku ya Kiyama. La pili, kabla sijaingia kwenye hutuba yangu fupi, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika wakati huu, akatufanya tumeacha yetu mbalimbali, basi akatukusanye tena kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hili ndio lengo la kila Muislamu. Ukimwona Muislamu yoyote duniani anafanya jambo lolote la kheri, si kwa lengo lingine illa ibtighaa mardhatillah, bas ni kutafuta tu radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mimi leo ni mfunguzi katika jambo letu hili, lakini nitoe shukurani zangu za dhati kwa imamu wangu Sheikh Adam pamoja na wasaidizi wake kwa kunifanya mimi niwe wa kwanza au niwe mmoja katika hao wataokuja kufikisha chochote katika hadhara hii, si kwa elimu kubwa wala si kwa umaarufu, labda tu wamechunga kwa kuamini Shekhe wa kata Kinondoni, basi wanasema ngoma na mwenye ngoma yake lazima aicheze. Nawashukuru sana, haya ni mapenzi makubwa kwangu na ni deni mmeliweka katika nafsi yangu, mmenipa tabu namna gani nitalilipa hili. Mwanachuoni mmoja anasema, idha akramta alkarima malaktahu wa idha akramta allaima tamarrada, ukifanikiwa kumfanyia wema mtu mwema unampa shida sana namna gani ya kulipa ule wema, lakini ukimfanyia wema mtu mpuuzi anakwambia acha tumpige, wajinga waliwao. Ndio hivyo. Hutuba yangu fupi kwenu leo, hal laka min qudwa? Hal laka min qudwa? Katika haya maisha yako unayoishi, unaye mtu sahihi unayemuiga kama ndiyo kiigizo chako? Naeleweka vizuri eh? Fahal laka min uswa au fahal laka min qudwa? Unaye mtu sahihi unayemfanya kuwa ndio role model wako katika maisha? Niwaambie kitu, maisha haya, iwe maisha ya dunia, iwe maisha ya dini, huwezi kufanikiwa sharti uwe na mtu wa kumtazama. Ndio utaratibu uko hivyo. Na hata ujio wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo aliyokuja nayo, Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mtazameni Mtume Muhammad ndiyo role model wenu katika maisha. Maisha haya ili uweze kufanikiwa, kwanza sharti uwe na rafiki atakaye kushika mkono akakwambia, ala, ndugu yangu Chamwenyewe, toka Mbagala Njoo Kinondoni kuna dili moja mbili tatu. Uweze kukurupuka tu ukafika ukatoboa ukaenda unakokwenda kwa kutumia akili yako ni mara chache mno. Lakini ili uweze kufanikiwa lazima uwe na mtu kwanza, uwe na rafiki. Lakini ili ufanikiwe zaidi lazima uwe na adui. Ukitaka kutoboa katika maisha, mtafute role model, rafiki ambaye mtakaa, mtapanga, utaiga mambo yake, utafika unapopataka. Lakini ili uweze kupiga hatua zaidi na zaidi, lazima ukubali uwe na maadui watakao kukosoa na kukuona kwamba unachofanya sicho sawa. Wewe utaongeza spidi na kupiga mbio katika maendeleo yako. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Ukiangalia katika upande wa marafiki, Bwana Mtume alikuwa na marafiki, na hata Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuja inamtangaza mmoja ya watu wa karibu, marafiki wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Pigia mstari hapa, idh yaqulu li sahibihi, rafiki wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini hata ukija upande wa maadui pia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maadui wengi, maadui ambao mpaka walimkalia kikao katika Daru Nadwa wamuondoe katika mji wa Maka, ima wamfunge au wamuue au wakamtese kwingine huko. Ndipo ukaja wito maalum kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mtume anahama Maka anakuja Madina. Haya ndiyo maisha. Sasa leo kwa uchache nataka tuifungue khutba yetu hii kwa maneno ya mwanachuoni mmoja, anasema fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahun. Sisi tunataka role model, tunamtaka mtu wa kumtazama ili tufike safari yetu. Kuna watu hapo wanamtazama Messi, wapo. Kuna watu hapo wanamtazama Ronaldo, wapo. Kuna watu wanamtazama Imam Sudesi katika maisha yao, wapo. Kuna mwingine hapa anakaa anamwangalia anayemjua yeye Diamond akina Alikiba, wanaweza wakashangaa, Imamu anajua wote. Nawajua kwa sababu sinasoma ili niwaambie. Huwezi ukakataza kitu hata kama usikifanye, lakini ukione kwa macho. Kuna siku moja niliwaambia mahala fulani, mimi nasafiri safiri sana, na unaposafiri lazima ulale guest ama hoteli. Sasa nimefanya uchunguzi mmoja, hoteli nyingi unazolala zile ndala zimekatwa kule mbele. Siku moja nikalisema msikitini hili jambo, imamu anaenda guest. Kwani unajua wewe guest nini? Katika Uislamu, awwalu man bana duara dhiyafati Umar, mtu wa kwanza aliyejenga hizi guest tunazoziona hizi alikuwa ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika Uislamu. Lakini hakujenga kwa hiyo show time unayojua wewe, alijenga kwa ajili ya maslahi ya ummati Muhammad. Kwa hiyo imamu akijua hoteli, akijua guest, haina maana kwamba kaenda kufanya dhambi, anaishi katika hayo maeneo kwa sababu yeye pia ni sehemu ya usafiri. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Ujumbe wangu huu kwenu, jifananisheni na watu wema. In lam takunu mithlahum, kama ukijiona haujafika levo ya watu wema, basi jifananishe, mchukue mtu mmoja katika wema unaowajua, mfanye kuwa ndio role model wako katika maisha.
Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni nao hata kama mkufikia levo zao. Fa inna tashabbuha birrijali, na katika mapokezi mengine fa inna tashabbuha bilkirami falahun, kujifananisha na watu wema ni sehemu ya kufaulu. Hii maana yake nini? Kuna vitu viwili hapa. Kitu cha kwanza, lazima uwe na mtu wa kumtazama katika maisha. Lakini kitu cha pili, Muislamu haramu kukata tamaa, eti kujiona wale wenzetu walifaulu mpaka wakaingia peponi, Mtume akawabashiria pepo, wale ni watu kama wewe. Fakullu man dabba ala nahjihim wasal, ukipita mapito waliopita wao, hata kama usifike levo zao, lakini utawakaribia. Hakuna kujikatia tamaa katika maisha. Hakuna kujidharau kwamba eti mimi Chamwenyewe siwezi kufikia levo zile. Hiyo ni haramu katika maisha. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, waambie tena, qul ya ibadiya, enyi waja wangu ambao wamefanya israfu, hakuna dhambi wasilolifanya, waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasamehe makosa yote. Sasa leo nataka tumchukue mtu mmoja kati ya walioishi na Bwana Mtume Muhammad, tumlete hapa Masjidi Mtambani, tumfanye kuwa ndio role model wetu leo, kwa sababu ikiwa wale walifaulu kwa mambo, walifaulu kwa kumtazama na kumuiga role model wao ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe hakuna shortcut ya kufaulu, lazima tupite mapito yale yale waliopita wao. Nataka leo tumwangalie mtu ambaye awwalu man yadkhulu aljanna ba'da al-anbiya. Role model wetu wa leo ni mtu ambaye wa kwanza atakayeingia peponi baada ya kuingia mitume na anbiya na mursalin, atafuata yeye. Tushamtoa kule Maka na Madina, tumemleta leo Kinondoni. Huyu tunayemzungumza hapa sasa hivi ndiyo mtu wa kwanza atakayeingia peponi baada ya kuingia mitume tu, atafuata yeye. Lakini huyu tunayemzungumza sasa hivi ndio awwalu tilmidhin fil madrasati almuhammadiya, ndiyo mwanafunzi wa kwanza aliye graduate katika madrasa tukufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tena huyu huwa alladhi yati yawma alqiyamati aminan, siku ya Kiyama mwenzetu atakuja na furaha, siku ambayo watu wanakimbiana, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, yeye atakuja akiwa na kifua kipana, hana stress. Tulia polepole, utamjua nani. Tena huyu tunayemzungumza hapa huwa alladhi yuktabu ismuhu ba'da ismi nabii sallallahu alayhi wasallam. Ukikuta mara nyingi, ukikuta jina la Bwana Mtume Muhammad limeandikwa katika kitabu, basi haitapita mistari mitatu minne, jina lake litakuja mbele. Ngoja niwaambie kabla hatujaendelea. Katika Qur'ani kuna watu walitajwa kwa mema yao na kuna watu walitajwa kwa mabaya yao. Ukiona Mwenyezi Utawaona baadaye. Role model wetu wa leo, awwalu man bushira bil janna, ndo mtu wa kwanza ambaye alibashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad. Siku moja alikwenda katika nyumba ya Mtume Muhammad, anapiga hodi, akaambiwa udkhul wa rasulullah yubashiruka bil janna, pita bwana, Mtume kisha kubashiria pepo. Akachukua nafasi ile. Lakini huyu tunayemzungumza, huwa alladhi a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ni mtu ambaye alitoa mali yake. A'ta wattaqa almaharima walmaasiya, ametoa mali yake fi sabilillah, lakini pia akaachana na mambo ya haramu na madhambi. Wasaddaqa bilhusna ay bilmathuba, akasadikisha kwamba ninachokifanya nitalipwa na nitaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo pagumu mtu kutoa chake si jambo dogo. Kutoa mtu mali yako, tena mali ambayo unaitoa unaihitajia, alafu wakati huo afya yako mwenyewe ni njema. Kwa sababu kuna mambo mawili, mtu anaweza akatoa mali ambayo imezidi katika matumizi yake, hana kazi nayo, au mtu anaweza akatoa pesa anayohitaji lakini wakati anaumwa. Utamkuta mtu safari za India hazipo tena, safari za Dubai hazipo tena, ndo anamfuata Imamu Adamu hapa, imamu, kuna kisima hapa msikitini, mimi bwana nataka nitoe milioni 10. Hapana, Mtume anasema afdalu sadaqati an tatasaddaqa wa anta sahihun, sadaka bora ni ile unaitoa hali ya kuwa afya yako ipo sawa sawa. Sio hapo unaona kuna ishara, ushaambiwa kisukari, ushaambiwa chai usinywe, mkeo kwa mwezi ukutane naye mara mbili tu, umeelewa eh? Si kitu gani kitu gani. Wewe tena unakuja hapo unaenda kununua rundo la misahafu unampelekea Sheikh Muhammad Moshi, bwana hii wape wanafunzi wasomee. Mimi kila siku nawaambia, mimi kama mtu kaja kwangu kutoa sadaka asilete biskuti. Wallahi billahi, mimi naweza kununua biskuti nao. Utamkuta mtu kaja na V8 kapaki hapo, imamu yupo hapa, imamu anatoka akiwa anajua leo hii wiki kwangu hii mashallah, anapewa maboksi ya biskuti ile shilingi 50 50 zile kiba, imamu dua imamu dua Imamu anasikilizia labda baada ya dua kuna chochote kitatoka, anawasha gari yake anaondoka. Mimi sitaki, usije. Usije kwa staili hiyo kwangu. Basi huyo akifiwa huyo muoga kweli kweli, imamu mbona uko mbali, maiti yako hii, baba yako una maiti yangu mie. Tena nakufuata kwa unyenyekevu, imamu bwana, Sheikh Nasoro bwana, mbona uko mbali bwana, mzee wako bwana huyu. Mimi nakwambia swalia mwenyewe babako, osha mwenyewe maiti yako, kwa sababu sheria ya dini wa kumswalia maiti yule ambaye ahaqu bil wilaya, mtu ambaye kama angekuwa hai anastahiki kuwa ni wali, basi wewe ndio unafaa kumswalia yule. Tumwangalie huyu role model wetu, alladhi a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Huyu anaitwa Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu, ni mwanafunzi wa kwanza katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini si mwanafunzi tu. Abu Bakar, unapomzungumza Abu Bakar unamzungumza awwalu man aslama min arrijali, ni mtu ambaye wa kwanza ameingia katika Uislamu katika watu wazima.
Na tunavyohadithiana historia za hawa watu walioishi na Bwana Mtume Muhammad, hatuna maana ya entertainment kwamba ufurahi. Tunataka usome kitu walichokisoma wao kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad. Na hata siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwaambia watu wake, alimu auladakum tarikha Umara ibn al-Khattab, wafundisheni watoto wenu waijue historia ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa nini Mtume aliwaambia watu wasomeshane historia ya Umar? Tuwasomeshe watoto wetu historia ya Umar. Akasema tena katika hadithi nyingine, akthiru min dhikri Umar ibn al-Khattab, kila mnapokaa mtajeni sana Umar ibn al-Khattabi. Akasema fa innakum in dhakartum Umara dhakartumul adla, mnapomtaja Umari mara kwa mara, maana yake mnalitaja na kulikumbuka somo kubwa sana la uadilifu katika maisha yenu. Yaani kumtaja mtu tu maana yake automatically umeshaitaja elimu ya uadilifu pale. Wa idha dhakartumul adla dhakartumullah, na mnapoutaja uadilifu maana yake mmemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Kinondoni inawezekana kuna mtu fulani ukimtaja tu basi umeutaja wizi. Uongo mabwana? Yaani inawezekana hapa Kinondoni kuna mtu huyo ukimtaja tu basi watu apiti mara mbili kwako huyo kesha kapua. Kuna mwingine ukiutaja ukapela tu unamtaja mtu fulani, hajaoa yule. Yaani ukizungumza mtu kutokuoa basi automatically ushamtaja mtu fulani. Yaani ipo hiyo. Sasa ndio hivyo, ukimtaja Umar ibn al-Khattab katika maisha unautaja uadilifu. Mbona hapa katika kuoa mmecheka sana? Kuna mtu bachelor? Kuna mtu hajaoa labda umri wake hujafika. Kuna mtu hajaoa labda uwezo hana. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Abu Bakar Siddiqi ni rafiki wa karibu mno wa Bwana Mtume Muhammad. Na hata ile siku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakusudia kuhama Maka kuja Madina, Abubakar kwanza alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad baada ya idhni kutoka kwa Mungu Waislamu watoke Maka waje Madina. Waislamu wakawa wanakwenda wanahama, huyu anakondoka, anaondoka, anaondoka. Ikafika siku miongoni mwa masiku Abubakar anakwenda kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, leo mimi nimeazimia kuhama, naondoka zangu Madina. Mtume anamwambia, ya Abubakar, isbir la'alla Allaha yaj'alu laka sahiban, subiri Abubakar, yawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutafutia rafiki. Sasa sitaki tuisome historia yake kwa urefu tutaimaliza. Nataka tusome kitu fulani katika maisha ya Saidina Abubakar Siddiq ili awe ndio role model wetu leo wa mchezo. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alikaa na watu wake kama hivi, akawauliza mambo yafuatayo. Hapa ndo namtaka Abubakari hapa namna gani alivyo play part yake, na sisi tumfanye Abubakar kuwa ndio kiigizo chetu, lakini tuwafanze watu walioishi na Bwana Mtume Muhammad wawe ndio sehemu ya maisha yetu. Alivyokaa siku moja Bwana Mtume Muhammad na watu wake, aliwauliza, man asbaha minkum al-yawma saiman, nani miongoni mwenu ameamka leo akiwa amefunga? Na mimi sitaki mjibu hili swali, lakini kwa mfano tunawauliza, man minkum asbaha al-yawma saiman, Nani leo ameamka akiwa amefunga? Fasakata aljamii, watu wote pale walikaa kimya, jibu likawa hakuna, kwa maana wote wameamka wamekula. Baada ya kimya cha muda mrefu, kila mmoja akawa anamtegea mwenzie, nani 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 nani. Akanyosha mkono Sayyidina Abubakar Siddiq akasema, ana ya Rasulullah, mimi leo nimeamka nikiwa nimefunga. Mtume akaendelea swali la pili, man minkum alyawma tabi'a janaza, nani miongoni mwenu leo amefanikiwa kwenda kuzika? Hapa Dar es Salaam hivyo inapita siku mtu hajakufa. Hivyo uende pale Kisutu ukae pale masaa matatu manne matano, utakosa kushuhudia hata jeneza na kuja kuzikwa pale, ngumu sana. Ndio Mtume anawauliza, faman minkum alyawma tabi'a janaza, nani miongoni mwenu leo amefanikiwa kwenda kuzika? Watu wote walikaa kimya. Akanyosha yule yule wa kwanza akasema, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah nimefanikiwa kwenda kuzika leo. Mtume akauliza jambo la tatu, faman minkum ada maridan alyawma, nani miongoni mwenu leo amefanikiwa kwenda kumtembelea mgonjwa? Kuna mtu yoyote leo amefanikiwa kwenda kumuona mgonjwa? Kimya kikatawala tena. Yule yule akanyosha mkono akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimekwenda kumuona mgonjwa leo. Akauliza tena Bwana Mtume Muhammad kwa mara ya mwisho, faman minkum alyawma at'ama miskina, nani leo amefanikiwa kutoa sadaka, ima chakula au pesa, kumpa maskini? Kimya kikatawala tena. Mwisho wake kikaonekana kidole kile kile cha kwanza, cha pili na cha tatu. Ana ya Rasulullah, ni mimi hapa leo nimetoa sadaka ya Rasulullah. Basi baada ya majibu yale manne au baada ya maswali yale manne, nani leo ameamka amefunga? Nani leo amefanikiwa kwenda kuzika? Nani leo amefanikiwa kumtembelea mgonjwa? Nani leo amefanikiwa kutoa sadaka sehemu ya kipato chake? Majibu yalivyokuja, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, arba'un majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Haya mambo manne ukiwa ndiyo utaratibu wa mtu, na sio lazima yatokee yote uyafanye kwa siku moja. Ikiwa ndiyo kanuni yako, ima utakosa kuzika utatoa sadaka, ima utakosa sadaka utafunga, utakosa kufunga utakwenda kumtembelea mgonjwa. Yaani kwa siku usikosekane katika moja katika haya, mtu huyo atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Sallu ala nabi. Na mimi niwaulize nyie, nani kafunga leo? Sitaki unijibu, kaa kimya hivyo hivyo. Nani leo kafanikiwa kwenda kuzika? Nani leo kafanikiwa kwenda kumuona mgonjwa? Nani leo ametoa sadaka? Nikwambie, haya mambo manne ndio ulikuwa utaratibu wa Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Na laiti kama tungeishi maisha haya, tungeishi kama walioishi namna ambavyo walioishi wale walioishi wakati wa Bwana Mtume Muhammad, kila mmoja wetu angefanikiwa.
Ukisikia paka mtu anaambiwa radhiyallahu anhum, Mungu amewaridhia hao, si kitu kidogo, kwa sababu kuna kumridhia mtu na kumpenda ni vitu viwili tofauti. Mapenzi yalivyo yanakwenda yana expire. Unampenda mtu akikuvuruga tu, mapenzi yanafanyaje? Yanaisha. Tena mpaka mnablokiana kwenye simu, mlikuwa hani hani, sijui nimeoza nimeozeana, mnaongopeana, lakini ikifikia mmekerana mnablokiana. Lakini ukisikia mtu umemridhia, huyo mtu hata akufanyeje, nitafanyaje bado brother bwana, kwa sababu umesharidhia hivyo hivyo. Nataka hapa kwenye pointi ya mwisho hapa ndipo nataka tukae kidogo. Leo tumekaa hapa msikitini, kamera hizi zinatumulika, tunapigwa na feni, taa zinawaka, spika zinasema vizuri. Hivi vitu havikuja bure, vilikuja kwa watu kutoa chao, vilikuja kwa watu wamewekeza vitu vyao, wamewekeza mali zao kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Kadhalika hata maimamu wetu hawa, imamu anakuja anakusalisha, anakubebea mizigo yako mizito. Tena imamu kwa nafasi yake ana uwezo hata wa kukutesa ndani ya swala yako, lakini wala hujali wala huheshimu wala huthamini maisha yake. Si Uislamu. Tena mtu wa kwanza anayefanyiwa ubaya msikitini ni imamu. Tena imamu akiamua kwa roho mbaya anakuwa nusu saa tu hivi. Kwa mfano, imamu anaswalisha Ijumaa, kafika pale wala dhalin, kabla ile amin, Mwenyezi Mungu, mimi kuna mtu anikera wewe, hebu pita naye kwanza, watu amin, hivyo utatoka. Si mnanielewa vizuri? Wewe kila siku unamkorofisha imamu, wala Mungu huyu mimi ucha mwenyewe huyu mimi huyu bana huyu, nakuachia wewe, watu amin. Wiki nyingi una kisukari, OTB, tamaki sijui kitu gani kitu gani, tamaki Kisutu. Sasa nachotaka kusema, kila mmoja hapa sasa anataka pepo, si ndio? Waislamu, nani ambaye anataka pepo? Mikono juu. Wote tunahitaji pepo. Sasa ikiwa pepo tunaihitaji, hebu rudi katika Ali Imran, tumwangalie huyu huyu role model wetu ambaye tunamsoma hapa. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wad dharra wal kadhimina al-ghaidha, mpaka mwisho wa aya. Ikiwa Saidina Abu Bakar Siddiqi miongoni mwa tabia zake ni kutoa sehemu ya mali yake, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema moja ya wasifu wa watu wa peponi ni kutoa chako. Allah anasema fanyeni haraka Waislamu, kimbieni Waislamu kwenda kuyafanya mambo ambayo yatawasababisha kupata msamaha wa Allah, yatawasababisha kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtaipata pepo, pepo ambayo ardhuha samawati wal ardu, upana wake mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Kigezo namba moja cha mcha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, mtu kutoa chako katika wakati wa furaha na wakati wa dhiki. Hapa ndio tatizo. Kama watu wangejipanga hasa kusimamisha dini ipasavyo, misikiti.
Ukisoma maisha ya sahaba mmoja, nataka nikupe picha uone watu namna gani walivyokuwa wanatoa mali katika dini. Sayyiduna Saad ibn Muadhi radhiyallahu ta'ala anhu, huyu kijana historia inasema alisilimu ana miaka 30, akafa ana miaka 36. Ameishi miaka 6 tu katika dini au mitano na kidogo. Lakini huyu bwana ndiyo mtu ambaye historia inasema ihtaza arshu rahmana limauti Saad ibn Muadhi. Siku anakufa Saad ibn Muadhi, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilitingishika kwa ajili ya Saad ibn Muadhi. Ana maneno yake maarufu aliyasema moja katika vita mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Alisema, ya Rasulallah, khudh min amwalina ma tasha watruk lana ma tasha fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan ma ta'khudhuhu min amwalina ahabbu ilaina mimma tatrukuhu lana. Anasema, ya Rasulallah, chukua katika mali zetu kwa ajili ya Allah kiasi unachokitaka wewe. Sio ana 100,000 aingize mfukoni anatoka na buku. Anamwambia Mtume, khudh min amwalina ma tasha, chukua katika mali zetu kiasi unachokitaka. Maana siku hizi bwana, mikono ya watu ina macho, vidole vina macho. Mtu ana milioni shahada iko mfukoni, wakati wa kikapu kinapita akiingiza mfukoni buku shekhe ile ile tena nyeusi kama kunguru, kama ya muuza mkaa. Alafu huyo ndo anataka eti aende peponi, katika milioni katoa buku. Si kweli. Sawa, Mungu ataipokea, lakini bado hujatenda haki. Khudh min amwalina ma tasha, anasema chukua katika mali zetu kiasi unachokitaka wewe, watruk lana ma tasha, tuachie sisi kiasi unachotaka. Akasema fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyan, namwapia Mwenyezi Mungu aliyokuleta katika ulimwengu huu ukiwa kama ni mtume, ma taakhudhuhu min amwalina, kile unachokichukua katika mali zetu ukakitoa katika fi sabilillah, ukakitumia katika dini, ahabu ilaina mimma tatrukuhu lana, ndio tunakipenda mno kulikoni kile ambacho umekiacha kwa ajili ya matumizi yetu sisi wenyewe nyumbani. Sallu ala nabi. Hivi mtu kama huyu unataka ukawe naye sawa peponi? Si kweli. Mtu kama huyu huwezi kufanana naye, japokuwa wote ni Waislamu, lakini kuna watu walisacrifice mali zao, walitoa chao, walitoa wakati wao, wakatoa utu wao, wakatoa mpaka sehemu ya uhai wao kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Kuna sahaba mmoja anaitwa Handhala. Watu wa tarehe wanasema, wengi wao wanasema yule bwana anaitwa Ghasilul Malaika. Ghasilul Malaika maana yake ni mtu aliyeoshwa na malaika. Yule bwana inasemekana alioa, baada ya kuoa ikatangazika jihadi, watu waende vitani, ikiwa na yeye yuko nyumbani, yuko ndani ya msaba na mke wake siku ile ile au ya pili. Historia inasema yule bwana alichukua upanga kwenda vitani na hali ya kuwa hajaoga janaba. Si unajua mke mpya wakati wote mipango. Sasa yule bwana alikwenda vitani, walam yaghtasil aljanaba, hajaoga janaba. Kenda kule faqatala fakutila, Akauawa mbele ya vita vile. Sasa wakati umefika wa watu kupita katika maiti zao kukagua nani kafa nani kawa mzima, akaonekana yule bwana ameloa maji mwili mzima. Ndipo Bwana Mtume Muhammad akatoa taarifa, innahu ghasilul malaika, ameshaoshwa na malaika kwa sababu alikufa akiwa na kadha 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 kadha, nyumbani alifanya habari. Sasa hapa amehofiwa kwa sababu mtu akifa katika jihadi si hakuna kuoshana kule, sawa eh? Sasa angezikwa tu na nini lile na janaba lake. Sasa ili kulihofia hilo, malaika wakaja kumuosha na kumuogesha ili azikwe akiwa yuko katika hali ya usafi. Wewe ukioa tu unaomba na mnahitaji kazini, mnaomba likizo wenyewe na Kiingereza chenu mnaita, mnaomba likizo ya wiki 2, wiki 3, tena hapo inawezekana hata swala alfajiri kuswali hauji kabisa. Lakini watu walifanya hayo. Watu walitoa vyao wakati mgumu mno katika maisha. Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansar wakati wa vita vya Khandaq, Waislamu wana hali ngumu ya maisha, wanachimba maandaki kwa ajili ya vita vya Ahzab. Siku 3 mpaka 4 hawajakula chochote. Jabir anatoka mbio eneo la maandaki pale, anakwenda nyumbani kwa mkewe, anasema ya zauji, mke wangu, laqad raaitu min rasulillahi ma la yashulu alayya an ara, nimemuona mtume yupo katika hali ambayo siwezi kuivumilia. Laqad raaituhu wa qad asaba ala batnihi hajaraini min aljui, nimemwona mtume kafunga mawe mawili tumboni kwa sababu ya njaa. Kuna nini hapa nyumbani? Akamwambia, mume wangu, hali zetu ngumu. Hapa nyumbani kuna kambuzi kadogo na kuna vingano vichache tu, hata mikate mitatu haitoki, hako kambuzi kenyewe hata mishikaki 10 haitoki. Jabiri akamchinja yule mbuzi, akamwandaa, akachukua ile mikate akatengeneza, kisha akatoka akarudi kule kwa Mtume Muhammad, akamwita pembeni chemba, anamwambia ya Rasulullah, laqad hayyatu laka tu'ayyim, nimekuandalia kajimlo kadogodogo, fakum anta wa rajulun am rajulani min ashabika, twende wewe, chagua na mtu mmoja ama wawili tu, mwende mkale. Wewe ukisikia mgeni huyo hadi unafunika uvunguni chakula chako. Ile kutokea siku moja, nitakumalizia kisa hiki. Kwa bwana mmoja mroho mchoyo, kaenda kwa jirani yake, labda hali ngumu siku hiyo, yule jirani akaanza kuswali, yani mpaka huyo aondoke. Salli sunna raka arba rakaati, Allahu akbar. Para katoa salamu raka 4, anaongeza usalli 6 rakaati, Allahu akbar. Kumbe lengo lake huyu mgeni wake tu afanyeje? Aondoke asile. Bwana kavumilia, kwa nini asinitanie? Kenda akachukua udhu na yeye, usalli sunna raka 100, Allahu akbar. Sasa kama wewe 6, mimi naswali 100. Sasa tuona bwana akakata swala bwana, twende tule bwana, wewe lengo lako kula tu, wewe rakaa 100 sitakesha mpaka asubuhi hapo. Sasa kuna watu wachoyo na roho mbaya. Jabir kamuita pembeni bwana Mtume Muhammad, anamwambia kuna chakula kadogodogo nimekaandaa, twende wewe na watu wawili tu katika watu wako. Angalia Mtume alifanyaje? Mtume alikwenda mbele ya kundi la watu zaidi ya 1000, akasema ya ahla khandaqin inna Jabiran qad hayya lakum at'ama. Ndugu zangu we, kuna habari hapa nimeletewa. Jabiri kasema kaandaa chakula tukale. We mishikaki mitatu na chipsi, unawaita watu 1000 wakale. Unasemaje? Kwa mfano wale makuli wale wa mizigo kule bandarini, unawapelekea chipsi mayai, unaambia ikuleni watu 20. Matusi atakaye kutukana hujawahi kusikia toka uzaliwe. Jabiri kavurugwa. Kwani hajanielewa huyu mtume? Mimi naambia yeye na mtu mmoja tu, kundi lote nalipeleka wapi? Kwanza nyumba yenyewe kuwaweka wale anayo.
Huo uwanja wa kuingia watu 1000 unaopata wapi? Basi kile chuma kinamkonyeza Mtume, vipi hujanielewa? Mtume hata habari hana. Basi bwana Jabir anasema sikuwahi kuona aibu kama siku hiyo toka nizaliwe. Naondoka pale bila kundi na nifuata nyuma, natoka jasho. Nitakwenda kumwambiaje yule mke wangu kule nyumbani? Basi lile kundi baada ya kufika pale nyumbani kwa Jabir, mke wake Jabir anasema nilitamani ardhi ipasuke niingie. Basi bwana Mtume Muhammad akamuuliza yule mama, chakula kipo wapi? Akakionesha pale yule mama. Basi Mtume kwa miujiza yake akawa anachota kile chakula kwa mkono wake mtukufu, anampa kila mmoja katika masahaba wale. Historia inasema wote walikula, wote walishiba na kingine kikabaki. Akamwambia, hiki kilichobaki kula wewe mama, kingine katoe sadaka. Sallu ala nabi. Ikiwa tunataka kufaulu, tuishi kama walivyoishi wao. Vikao kama hivi viliwafanya watu wafaulu wakati wa Mtume Muhammad. Hawa maimamu wetu Mzee Adam na ndugu zake kuandaa mihadhara kama hii, wala hawakufanya kitu cha hovyo. Wameandaa kitu kipo katika utaratibu, na insha Allah mi Darweshi tu nimefungua leo kwa sababu hapa nyumbani ndio maana nimekuja kuchekesha chekesha, lakini insha Allah kuanzia wiki ijayo mtafurahi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Saa ngapi? Sije nikapuyanga puyanga. 2 kasoro kwa bado kama dakika 10 eh? Sasa basi niwaambie kitu. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyowaeleza awali, ukiona imemtaja mtu basi kwa faida. Na ndio maana Qur'ani nzima ukisoma ile, hakuna hata mtu mmoja katika maswahaba aliyotajwa kwa jina lake kwamba cha mwenyewe, isipokuwa ni mmoja tu. Qur'ani nzima. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Aya imeanza mbali, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sawa eh? Ikaenda falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Zaid ibn Haritha alitajwa katika Qur'ani kwa jina lake kwa sababu aliyafanya mambo ambayo hata yule shekhe mkubwa unayemjua wewe inawezekana asiweze kuyafanya. Lakini Qur'ani hiyo hiyo ikaenda ikamtaja mtu mwingine yeye na ubini wake. Qur'ani nzima mtu ambaye ametajwa yeye na baba yake ni mmoja tu, tena mwanamke. Yaani mwanamke ambaye ametajwa yeye na baba yake katika wanawake nazungumza ni mmoja. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Na hii tunazungumza kwa sababu ili uelewe, kwa sababu kuna mtu anaamini kutoka msikitini kuja hapa kaweka koti lake hapa, asiswali mtu mwingine mpaka yeye afike, ndo Uislamu tayari. Kwa sababu kuna watu misikitini humu wananongwa. Mimi na uzoefu na misikiti ninajua kuna watu katika misikiti wananongwa kweli kweli, anakwenda kutawadha kavua koti kaweka hapa. Tena huyo anamjua mtume kuliko unavyomjua wewe, na anaamini kwamba siku ya kufa ataingia peponi toka aanze kuswali. Kaanza kuswali mwaka 80 na kazaliwa mwaka 45.
Mtihani mkubwa. Sasa ili tuweze kupata faraja kwa Allah, lakini ili tuweze kuona kwamba tumefikia kidogo walikofika wao, msisitizo wangu mkubwa, watu wajitolee vyao, na tukiamua tunaweza. Kwa uwezo wa Mungu unaweza kuona ukasikia baada ya wiki mbili tatu likafanyika mipango hapa, hata hiyo harufu ya mavi huko tukasikia isikiki tena. Inawezekana, piga masildi humo, kila kitu kila kitu, usikii chochote. Lakini hapa imamu akisema kuna mchango tu hapa shilingi 5,000, wanaenda kula wao maimamu hao. Si utaratibu. Miliki utavomiliki, lakini mali zako ni tatu tu basi. Na hii ndio maneno yangu ya mwisho, namaliza khutba. Yaqulu ibnu adama mali mali fahal laka min malin illa ma akalta fa afnaita wama labista fa ablaita wama tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah. Miliki utavomiliki mali zako tatu: utanunua chakula ukala, ukaenda haja kubwa ndogo, ulonunua nguo ukavaa mpaka ikachakaa ikapigiwa deki, au ulioitolea sadaka utakwenda kuikuta kesho kwa Allah. Hizo ndo mali zako basi. Allah atupambe na tabia njema. Allah atupambe kutoa vya kwetu. Lakini wito wangu mkubwa sana, kuanzia wiki ijayo muhudhurie kwa wengi sana katika hizi darsa. Hudhurieni kwa wingi sana, na naamini kwamba imamu wameandaa watu wakubwa, wameandaa mashekhe wa maana sana ambao watakuja kuzungumza na nyinyi watu wa Mtambani. Sasa aibu leo mashekhe wakubwa wakija hapa wakute maimamu peke yao. Itakuwa si jambo zuri. Kama shekhe wa kata, nipongeze muhadhara huu na inshallah Mwenyezi Mungu autie baraka zaidi, lakini pia tutumie mihadhara hii kuhamasishana mambo ya kheri, tutumie mihadhara yetu hii kukatazana mabaya, lakini kuamrishana mambo ya utulivu na amani. Ndio kubwa sana. Tuamrishane amani. Uislamu sio ugomvi, Uislamu sio maandamano, Uislamu sio watu kuoneshana vidole. Uislamu ni mapenzi, Uislamu kuheshimiana, Uislamu ni watu mmoja, kila mmoja wetu asalimike na shari ya mwenzie, kama Mtume anavyosema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Huu ndio utaratibu. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.